Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambayo imeingia mikataba na kampuni mbalimbali za nje ya nchi kwa ajili ya ujenzi wa barabara bora za mijini na vijijini ili kuchochea uchumi. Hayo yamebainishwa mapema leo na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi wakati akifungua barabara ya Kijangwani Biriaku wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuimarisha miundombinu ya barabara katika maeneo yote ya Zanzibar kwa kiwango cha lami, lengo likiwa ni kuwarahisishia wananchi kuondokana na matumizi ya barabara mbovu. Akizungumza wakati akizindua barabara Kijangwani Biriaku, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra kutimia miaka 60 ya Mapinduzi, Rais Dr. Mwinyi ameelezea mikakati ya serikali juu ya ujenzi wa barabara hizo.
Tumeingia mkataba na kampuni ya Iris Asel ya Uturuki wa ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275 Unguja na Pemba, ambazo ujenzi wake unaendelea katika maeneo mbalimbali. Serikali imeingia mkataba na kampuni ya Propav ya ujenzi wa barabara kuu zenye urefu wa kilomita 130 zinazojumuisha barabara ya Chake Mkoani, Tunguu Makunduchi na Fumba Kisauni, ambapo tayari mkataba umesainiwa kati ya serikali na mkandarasi.
Ndani ya kipindi chako kifupi tumedhamiria kwa mwongozo wako kujenga kilomita 854 Unguja na Pemba, na hapa Pemba tuna kilomita karibu 371 ambazo hivi sasa zinaendelea na harakati mbalimbali za ujenzi.
Mbali na hayo, Rais Dr. Mwinyi amewapongeza wananchi wa maeneo hayo kwa kusamehe kulipwa fidia, sambamba na kuishukuru taasisi ya Milele Foundation kwa kushirikiana na serikali kwa asilimia kubwa kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo.
Wanasema wao wametoa kama milioni 900 na kitu, serikali imetoa milioni 400 na kitu, manake sisi tuko nusu tu ya walichotoa wao. Kwa kweli wao ndo wanafaa kushukuriwa katika jambo hili. Asanteni sana. Ndugu wananchi, kwa hakika ujenzi wa barabara ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya kiuchumi.
Ukifuatilia historia, kabla ya mapinduzi hakukuwa na barabara. Kwa mara ya mwanzo barabara hii inazinduliwa rasmi kiwango cha lami na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi siku ya leo katika kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi. Mheshimiwa, ujue ni athari gani umeiacha ndani ya jamii hii? Ni athari njema sana.
Pia Rais Dr. Mwinyi amesema serikali itajenga kilomita 800 za barabara kati ya kilomita 1300 za mtandao wa barabara zote za Zanzibar. Kutoka kisiwani Pemba, Mtumwa Saidi, Azam News.